Naomba kushauri kuhusu 10%. Kwenye mchango uliopita hapa ndani, mbunge wa Makete alisema kwa ufasaha kwamba fedha nyingi za mfuko za 10% hazirudishi kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, ninayo maoni kwamba utaratibu huu wa kutoa fedha kwenye vikundi pengine hauwezi kuwa na ufanisi sana. Nilikuwa napendekeza hivi sasa wako wananchi wengi binafsi wenye uwezo wa kuwa na mawazo ya biashara, wanaweza kubuni mradi na kadhalika. Badala ya kuendelea kutoa fedha kwenye vikundi vya watu 5 hadi 10, tungeruhusu hizi fedha akopeshwe mtu mmoja mmoja ambaye ana wazo zuri la biashara. Na ninaamini Mheshimiwa Spika, mtu mmoja mwenye wazo zuri la biashara anaweza kuajiri hata watu 100 kulikoni watu kwenye vikundi. Tunayo historia Mheshimiwa Spika katika nchi hii. Hizi biashara za watu wengi zimeshindikana huko nyuma. Tulikuwa na mashamba ya vijiji tulishindwa kuyaendesha. Tulikuwa na matrekta ya vijiji tulishindwa kuyaendesha. Biashara ya watu wengi ni ngumu sana kufuatilia Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo ningependekeza tubadili sheria, tuanze kutoa mikopo kwa mtu mmoja mmoja mwenye ujuzi au mwenye mradi mzuri, imradi tu ana sifa za kupewa mkopo. Pale mwanzo palikuwa na hofu kwamba kuwafuatilia itakuwa ni vigumu. Mheshimiwa Spika, dunia inakwenda mbele. Sasa hivi tupo kwenye mchakato wa kuandikisha anwani za makazi. Wananchi wetu wana vitambulisho vya NIDA vya taifa. Watu hawa wanajulikana waliko, tuwaamini, tuwakopeshe waweze kufanya maendeleo makubwa sana. Mheshimiwa Spika, asante sana na kushukuru sana.